Ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 yenye majukumu ya kudhibiti na kusimamia vyama vya ushirika pamoja na kuhamasisha maendeleo ya sekta ya ushirika nchini. Tume hii ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Katika kutekeleza majukumu yake, TCDC inahusika na usajili wa vyama vya ushirika, usimamizi, ukaguzi na utatuzi wa migogoro katika vyama vya ushirika, pamoja na uhamasishaji na uratibu wa shughuli za vyama vya ushirika nchini. Vyama vya ushirika husajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, kanuni za vyama vya ushirika za mwaka 2015, sambamba na waraka wa mrajisi wa vyama vya ushirika namba 4 wa mwaka 2019 unaohusu vigezo vya usajili wa vyama vya ushirika.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 yenye majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza tunasema uhamasishaji wa vyama vya ushirika, lakini jukumu la pili ni usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika nchini. Chama cha ushirika ni muungano wa hiari wa watu ambao umelenga kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii, lakini kwa kufanya au kuendesha biashara yao ambayo itasolve matatizo hayo ya kijamii na kiuchumi kidemokrasia. Kimsingi mpaka sasa tuna vyama vya ushirika 7205 ambavyo tumeviandikisha katika daftari la usajili.
Vyama vya ushirika vinaanzishwa na kusimamiwa kupitia misingi ya ushirika ambayo ni wanachama wa hiari na ulio wazi, udhibiti wa kidemokrasia, ushiriki wa wanachama katika shughuli za kiuchumi, uhuru na kujitegemea, elimu, mafunzo na taarifa, ushirikiano miongoni mwa vyama vya ushirika na kujali jamii. Vyama vya ushirika husajiliwa kulingana na shughuli za kiuchumi za wanaohitaji kusajili chama hicho cha ushirika. Hivyo, aina ya vyama hutegemea mahitaji ya wanachama wao. Mfano, watu wenye changamoto ya mitaji huanzisha SACCOS ili kupata huduma ya kuweka akiba kidogo kidogo na kupata mikopo kupitia SACCOS yao. Wakulima huanzisha AMCOS ili kujipatia pembejeo, viuatilifu, vifungashio na masoko ya mazao yao.
Tuna aina tofauti tofauti za vyama vya ushirika hapa nchini. Tuna vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, tuna vyama vya ushirika vya mazao ya kilimo, tuna vyama vya ushirika vya madini, tuna vyama vya ushirika vya usafirishaji, tuna vyama vya ushirika vya nyumba, uvuvi, mifugo, maziwa, huduma na walaji. Level, yani kwa maana ya aina hizi za vyama vya ushirika inategemeana na wale ambao wanachama wanataka kuanzisha, wanataka kufanya shughuli gani kimsingi. Kwa hiyo ile shughuli inayofanywa na inataka kufanywa na wale ambao wanaanzisha ndio ina determine aina ya chama ambacho kitakachoundwa.
Chama hiki kilianzishwa miaka 15 iliyopita kikiwa na wanachama 50 na kilianza na mtaji wa milioni 13 kukiwa na viingilio, akiba na hisa. Mpaka sasa chama kina wanachama 405 na kwa hesabu ambazo zimekaguliwa kwa mwaka 2021 chama kina jumla ya mali zenye thamani ya shilingi bilioni 10 na milioni 320. Chama kimefanikiwa pia kwa miaka yote kutoa gawio kwa wanachama na pia kimefanikiwa kulipa kodi kwa miaka yote toka kinaanza. Lakini pia Chama kimefanikiwa kujenga jengo ambalo linatumika kama ofisi.
Taratibu za usajili zinaanzia na uhamasishaji wa watu wanaotamani kuanzisha chama chao cha ushirika. Baada ya uhamasishaji na kutoa elimu kufanyika, mkutano wa uanzilishi hufanyika chini ya afisa ushirika. Katika mkutano huo huchaguliwa uongozi, yani kamati anzilishi ambayo huwa na jukumu la kushughulikia mambo yote ili chama kuandikishwa. Kamati anzilishi itawasilisha masharti na taarifa ya kidadisi uchumi pamoja na nyaraka nyingine watakazokuwa wameelekezwa na afisa ushirika katika mkutano wa pili wa uanzilishi kwa ajili ya kupitiwa na kutolewa maamuzi.
Cha kwanza, hawa watu watakutana na afisa ushirika. Inawezekana afisa ushirika wao kupitia namna yoyote ile ambavyo wanaweza kupata taarifa, kwa sababu wanataka kuanzisha chombo hicho. Maanake cha kwanza watakutana na afisa ushirika katika ngazi ya halmashauri. Tunajua kwamba nchi nzima zipo halmashauri za miji, ziko halmashauri za majiji, manispaa, miji, wilaya. Huko kwenye kila halmashauri tuna maafisa ushirika. Kwa hiyo watakwenda kwa afisa ushirika kumweleza nia yao hiyo. Inawezekana mmoja wao akaenda au namna yoyote ile, lakini yule akapata taarifa akaja akawasikiliza. Kwa hiyo akishawasikiliza na akaona kwamba ili jambo linawezekanika, cha kwanza wale wanaushirika watakaa mkutano wa kwanza, ambao huo mkutano utakuwa chini ya uwenyekiti wa afisa ushirika, ambao kwenye mkutano huo sasa watakuwa na kazi ya kutengeneza, tunasema bodi ya anzilishi. Wataandika muhtasari, watakuwa na bodi ya anzilishi. Wakishakuwa na bodi ya anzilishi, maana yake ni kwamba sasa hiyo bodi ya anzilishi itapewa majukumu, na jukumu moja kubwa ni kufanya hiki chama kiandikishwe. Yaani kwa maana ya kwamba akishachaguliwa kamati anzilishi, inawezekana watu watano, inawezekana watu 9, kwa idadi ambayo wenyewe wanaona, lakini hatutaki sana namba iwe kubwa kwa maana ya kuepuka vile vile gharama. Ile kamati itatakiwa iandae kidadisi uchumi, na ile ripoti ya kidadisi uchumi maana yake itakuja, itaenda kwa msajili kupitia kwa afisa ushirika, lakini watatakiwa waandae makisio ya mapato na matumizi na mikutano mingine yote. Kwa hiyo shughuli yao hii kamati ya anzilishi itakuwa ni kufanya shughuli zote mpaka pale maombi yao yatakapofika kwa afisa ushirika, na aidha yasajiliwe au yasisajiliwe. Kwa hiyo kazi yao itaisha tu kama tunaamini kwamba kitasajiliwa, kazi yao itaisha tu baada ya kile chama kusajiliwa. Ndio kazi ya kamati ya anzilishi. Kama hakitaandikishwa, maana yake ni kwamba vile vile naye kuna rufaa, yaani kwa maana ya kama kwenye ngazi ya mkoa watakuwa hawajasajili, maana yake itakwenda hiyo rufaa itakwenda kwenye ngazi ya ofisi ya mrajisi, na kama itashindikana huko vile vile itakwenda kwa waziri anayehusika kuona kwamba kwa nini chama hiki hakijasajiliwa.
Viongozi wa vyama vya ushirika vilivyopata usajili hapa pia wana neno la kusema.
Ndembela AMCOS ilipata usajili kama chama cha kama AMCOS mwaka tarehe 3 mwezi wa 5 2018 ikiwa na idadi ya wanachama 56. Kuna wanawake 13, wanaume 43. Baada ya hapo kwenye tukaanza kukusanya kahawa mwaka 2018 tukawa na tani 35 28,000 28,092. Mwaka 2019 tukawa na tani 35,750. 2021 tani 80 na 250. Kwa idadi ya wanachama mpaka saizi tuko wanachama 239. Kwenye masuala ya mikopo kwamba AMCOS najiendesheje, ni kwamba mara nyingi tulikuwa tunategemea mikopo toka City Coffee ambayo haijitoshelezi. Kwa mfano mwaka jana 2021 tulikuwa na uhitaji wa pembejeo kama mbolea mifuko kama 850, lakini tulifanikiwa kukopeshwa mifuko 450.
Pia tulikuwa na uhitaji wa fedha za kuchumia zaidi ya milioni 18 pamoja na usafirishaji, lakini walitukopesha milioni 13. Kwenye suala la pembejeo msimu huu wa 2021 ni kwamba tulikuwa na uhitaji kama wa mifuko 1200 kwa wanachama wote, lakini tumeweza kukopeshwa mifuko 676. Na fedha ya kuchumia na pamoja na usafirishaji tulikuwa na uhitaji wa shilingi milioni 40, lakini mpaka sasa tumepata shilingi milioni 20.
Tunacholiingia kuwepo kwenye ushirika ni huku. Awali ya yote kweli tukawa wakulima, lakini ambao hatuna muungano wote. Lakini baada ya kupata muungano katika ushirika moja, tuna nafasi ya kukopesheka, kwa hiyo tunaweza kufanikiwa. Matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Pamoja kuwa tulianza kwa kiwango kikubwa kidogo, wakati tunaanza tulianza na tani 6, lakini mavuno ya mwaka jana tumepata tani 81. Sawa. Kwa hiyo ni faida. Wakati huo huo tulikotoka kawa tuliweza kulipa shilingi 3,000 elfu ngapi, lakini matokeo ya mwaka jana ni matokeo chanya ambayo yanafurahisha, kwa sababu tumeweza kupata mkulima gawio lake ilikuwa ni 7,574, ambayo kwa AMCOS za Rungwe hakuna AMCOS ambayo tufikia. Kwa hiyo haya tunafurahia kwa ni matokeo mazuri.
Wakati wa usajili kwa mujibu wa kanuni za vyama vya ushirika zilizopo, maombi ya usajili yanatakiwa kuambatana na vitu vifuatavyo: masharti pendekezwa ya chama, muhtasari wa mkutano wa awali, muhtasari wa mkutano wa pili, taarifa ya kidadisi uchumi, makisio ya mapato na matumizi ya chama tarajiwa, idadi ya watu kulingana na waraka wa mrajisi wa vyama vya ushirika namba 4 wa mwaka 2019 na taarifa nyingine kuhusu uanzishwaji wa chama cha ushirika kadri mrajisi wa vyama vya ushirika atakavyoona inahitajika. Baada ya kupokea maombi hayo, mrajisi msaidizi atafanya tathmini ya maombi hayo na aidha kusajili au kuwakatalia maombi yao endapo watakuwa hawajakidhi vigezo.
Tunaangalia maeneo mengine pamoja na uwepo wa chama katika eneo hilo ambalo hao wanachama wanataka kuanzisha, kwa sababu kumeibuka tu, kumetokea tu na katabia kwamba wanachama labda 10, labda wanachama 20, 30, wanachama 50 watu wachache tu labda wamekosa uongozi kwenye chama kilichopo. Wachache tu wamekosa uongozi kwenye chama kilichopo. Sasa wanaamua kwenda kuanzisha chama kingine. Lakini ukifuatilia sana unakuta tu ni kwa sababu tu amekosa nini? Amekosa uongozi. Au mwingine anadaiwa kwenye vyama hivi vya nilivyotaja kwenye mazao ya kimkakati. Mtakumbuka kwamba kupitia vyama hivi watu wanakopeshwa pembejeo, viuatilifu, wengine magunia, vifungashio. Kwa hiyo unakuta kwamba hakulipa madeni kwenye chama kile ambacho yupo. Kwa hiyo sasa hii kitu anachokifanya, anaanzisha move ya kutaka kusajili chama kingine. Kwa hiyo pamoja na vitu vingine nitasema baadaye, lakini kwa sehemu kubwa sisi kama wasajili tunayo, sio kwamba kila maombi yanayokuja tunasajili. Kuna mengine tunayakataa. Ni pamoja na kujiridhisha kwamba hawa wanaotaka kuanzisha ushirika huo nia yao ni nini, lakini background, kwa sababu vyombo na vyenyewe vinatusaidia kwa maana ya huko chini kuona kwamba hawa watu wanataka kuanzisha, je, walikuwa kwenye ushirika mwingine? Kama walikuwepo, je, walikuwa wana ushirika wazuri au ni kwamba tu sasa kwa sababu kule umekosa uongozi au ulikuwa unadaiwa, sasa unaamua kuna nini? Tukiona maombi ya namna hiyo, maana yake tunakataa kusajili Kwa sababu ya kama hizo pamoja na sababu nyingine.
Vigezo vya usajili wa vyama vya ushirika ni pamoja na idadi ya chini ya waombaji au wanachama isiyopungua 20, mtaji usiopungua milioni 10 kwa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, uzalishaji usiopungua kilogramu 700,000 korosho, 500,000 pamba, 200,000 tumbaku, 100,000 kokoa, 100,000 kahawa, tani 50,000 miwa, 100,000 chai, 400 zabibu na michikichi. Shughuli ya kiuchumi lazima ikubalike kisheria. Wanachama katika vyama vingine vya ushirika, historia ya wanaomba wanachama, hasa kama wanatoka katika vyama vingine, hali yao ya madeni ipoje huko, na ulipaji wa ada ya usajili kulingana na ngazi ya chama.
Ili kusajili SACCOS unatakiwa uwe na mtaji kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika pamoja na sheria ya huduma ndogo ya fedha namba 10 ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake. Tunapaswa kuwa na mtaji usiopungua milioni 10. Lakini jambo la pili, tunapaswa kuwa na wanachama wasiopungua 20. Pamoja na vigezo vingine, lakini hivyo ndivyo vigezo vikubwa: mtaji usiopungua milioni 10, lakini wanachama wasiopungua 20. Sasa hivi tumelink pamoja na wenzetu wa Benki Kuu ili SACCOS hiyo iweze kusajiliwa pamoja na vigezo vingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utasajiliwa, lakini vile vile utakuja kupewa na leseni vile vile na Benki Kuu kama tume, kama mamlaka kasimiwa na Benki Kuu, kwa sababu vyama vya ushirika vya, yani kwa maana ya huduma za kifedha, watu wote wanaotoa huduma za kifedha wanasimamiwa na Benki Kuu. Kwa SACCOS kwa sababu ni moja ya mtoa huduma wa kifedha, pamoja na kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika inamsimamia, lakini kwa maana ya mamlaka ile sasa mrajisi amekasimiwa mamlaka ya kusimamia, kwa sababu ni mtoa huduma wa kifedha, amekasimiwa mamlaka ile pamoja na BOT. Kwa hiyo pamoja na kusajiliwa vile vile tunahakikisha vile vigezo vya kwetu vya kusajili havitofautiani na vile vigezo vya kupata leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Na nimetaja tu vitu viwili, kimoja ni idadi ya wanachama, jambo la pili ni mtaji usiopungua milioni 10, lakini tunataka vile vile kuwe na mkaguzi wa ndani, lakini kuwe na mikataba. Pamoja na kuwa na mkaguzi wa ndani kwenye chama hicho, kunatakiwa kuwe na mtendaji mkuu, kunatakiwa kuwe na ofisi, chama kinapaswa kuwa na ofisi ili mwisho wa siku biashara hii isifanyike uchochoroni. Lakini tuna vyama vya ushirika vya mazao, na hapa naomba nilenge mazao hasa ya kimkakati. Kwenye mazao ya kimkakati tuna zao la pamba, tuna zao la korosho, tuna zao la tumbaku, tuna zao la kokoa, tuna zao la miwa, tuna zao la zabibu. Nadhani mazao hayo tuna ufuta na wenyewe. Sasa kwa kimsingi katika mazao hayo ya kimkakati, mrajisi alitoa waraka ambao una vigezo hasa vya kusajili vyama hivyo vya ushirika wa mazao hasa haya ya kimkakati. Waraka namba 4 wa mwaka 2019 ambao uliweka idadi ya chini ya wanachama wasiopungua 20. Kwa sharti la kwanza, wanachama wasipungue 20. Lakini sharti la pili ni uzalishaji. Yaani kwa maana ya ili kuwa na uwezo wa kiuchumi ni lazima chama kiwe kimefikia uzalishaji fulani. Sasa kwa uzalishaji kwa kila zao ulikuwa umeainishwa kama ifuatavyo. Kwa zao la korosho pamoja na idadi hiyo ya wanachama wasiopungua 20 pamoja na vigezo vingine nitakuja kuvitaja baadaye, lakini uzalishaji usipungue kilo 700,000. Zao la korosho kilo 700,000. Uzalishaji ndio uzalishaji unaotakiwa. Kwa pamba ili chama kisajiliwe kunatakiwa kuwe na uzalishaji usiopungua kilo 500,000.
Kwa tumbaku uzalishaji unatakiwa usipungue kilo 200,000. Pamba kilo 500,000, tumbaku kilo 200,000, kakao kilo 100,000, miwa. Tuna vyama vingi sana vya miwa pale Kilombero. Vyama hivyo havitakiwi kupungua, yani uzalishaji wake hautakiwi kupungua tani, hizi ni tani 50,000. Tuna vyama vya chai, uzalishaji hautakiwi kupungua tani 100,000. Vyama vya ushirika vya kahawa, uzalishaji unatakiwa usipungue kilo 100,000. Kahawa kilo 100,000 na zabibu ni tani 400. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye mazao hayo ya kimkakati serikali iliweka vigezo vya uzalishaji vya namna hiyo. Lakini pamoja na hivyo, tunaangalia maeneo mengine pamoja na uwepo wa chama katika eneo hilo ambalo hao wanachama wanataka kuanzisha.
Sisi tuko kwenye ushirika wa wakulima wa parachichi Rungwe, na sababu ya kuanzisha ushirika huu ni pale tulipoona kwamba biashara ya parachichi si nzuri na wakulima wanafanya biashara kwa hasara sana. Na wakati huo mnunuzi ilikuwepo kampuni moja ya Raki, ambapo mpaka tunaanzisha sisi ushirika huu wa Uwamaru bei yake ilikuwa shilingi 500 kwa kilo moja. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha kuona kwamba sisi tunahitaji kuanzisha ushirika ili tuweze kuwainua wakulima pamoja na sisi kama sehemu ya wakulima wa mparachichi. Tulivyoamua kujiunga, tulijiunga hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 ndipo tulipoanza kujikusanya. Na ilipofika mwaka 2018 usajili ulianza rasmi, ndipo tuliposajiliwa. Lakini kwa mwaka 2016 bei yake ilikuwa shilingi 500, na baada ya kuanzisha vuguvugu hilo la kukua pamoja mwaka 2017 tukauza shilingi 1000 kwa kilo moja. Mwaka 2018 tukauza shilingi 1200. Na mwaka 2019 tukauza 1400. Mwaka 2020 tukauza 1500. Na 21 tuliuza kiasi kwa sababu ya corona. Kwa hiyo bei ikawa imeshuka, lakini na wakulima hawakuuza sana matunda, kwa hatukuweza kuuza vizuri. Lakini mwaka 2020 tumeuza kwa bei ya shilingi 1780. Hiyo ni hela ambayo mkulima amepata. Lakini na hakuna AMCOS nyingine yoyote iliyoweza kuuza zaidi ya bei hiyo ambayo sisi tuliweza kuwapa wakulima. Lakini hali hiyo haikuwa nyepesi, kwa sababu madalali walifika mahala wakaona kwamba sisi ni kama tunawazibia riziki. Kwa hiyo kulitokea mvurugano sana mpaka ukafika bungeni. Lakini kupitia AMCOS yetu serikali imeweza kupata mapato vizuri na wakulima wameweza kupata hela yao vizuri, kitu ambacho hakikuweza kuwafurahisha madalali.
Mrajisi msaidizi anayesimamia usajili wa vyama vya ushirika Emmanuel Sanka hapa ana neno.
Usajili uko kwenye ngazi kubwa mbili. Kwenye vyama vya msingi vyote tuna ofisi za warajisi wasaidizi kwenye ngazi za mikoa yote Tanzania bara. Hao ndio wanasajili vyama vya ushirika kwenye ngazi ile ya vyama vya ushirika vya msingi. Vyama vya ushirika kwa kuanza, kwa maana vyama vya ushirika vikuu, vyama vya ushirika ya miradi ya pamoja, vyama vya ushirika vya shirikishi, kwa maana shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania, hizo zinasajiliwa na mrajisi wa vyama vya ushirika makao makuu. Kwa hiyo mrajisi msaidizi Wa vyama vya ushirika vya msingi atapitia yale maombi na akijiridhisha kwamba chama hiki kina sifa na vigezo vya kusajiliwa, ndani ya siku 60, ndani ya siku 60 atasajili kile chama. Na akishakisajili, maana yake kupitia afisa ushirika wa wilaya utaitishwa mkutano kwa ajili ya kukabidhi cheti pamoja na barua kwamba sasa mmesajiliwa. Lakini vile vile kwenye mkutano huo vile vile wataitisha wataweka uongozi sasa wa kudumu. Ile kazi ya kamati ile anzilishi maana yake kwa msingi itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Sasa kazi zitaanza kufanywa na bodi ambayo itakuwa imechaguliwa. Bodi ya uongozi ya chama ni kundi cha watu ambacho kimewekwa kisheria kwa ajili ya kuongoza iko chama cha ushirika, na idadi ile inaweza kwa mujibu wa sheria haipungui wajumbe 5 na haizidi 9, na yenyewe itategemeana na uwezo wa kiuchumi na miradi ambayo inasimamiwa, miradi ya kiuchumi ya chama, lakini vile vile tunaangalia vile vile na uwezo wa chama kugharamia. Kwa hiyo kama yani idadi itategemea na vitu hivyo vikubwa viwili. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kile chama kinapaswa kuanza kufanya kazi. Kwa mujibu wa sheria, ukisoma vizuri kifungu cha 100 sheria ya vyama vya ushirika inasema ndani ya miezi 6 kama chama kitakuwa hakijaanza kufanya kazi, mrajisi vile anaweza kukifuta. Kwa hiyo si tu tunadili na uandikishaji, lakini vile vile na ufutaji kama chama hakifati utaratibu.